Kutia tia mimba ovyo ovyo na kutengeneza watoto wa nje, mwisho wa siku ndo wanakuwa wale machokolaa.
Kwa hiyo sio zuri.
Sio uzuri, kwa sababu watakuwa watoto wa mtaani, mwisho wa siku watawapa serikali shida, kuonekana kama vile nchi yetu ina watoto wengi omba omba.
Kama ilivyo ada kila siku Just Maoni inakuwa inatembea pia katika maeneo mbalimbali na kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa vizuri zaidi kwa uhakika kabisa kwamba pengine kwa yale mambo ambayo yanakuwa yanajiri kijamii na nini, stories za hapa na pale. So leo bado niko Rangi Tatu pia ambako napiga story na washikaji ambao wao biashara ndogo ndogo na nini kubwa zote ziko hapa. So nafikiri itakuwa ni wakati mzuri. Mimi naitwa Kivumbi, ni Just Maoni ya Jamvi Online TV na mambo yanakuwa mazuri. Endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanakuwa hivyo. Asante sana pia kwa Chazi nyuma ya kamera. Wakati huo na mambo yanakuwa mazuri sana. So mada yetu leo ni ndogo sana na pengine kama inakuwa wataishiriki vizuri naamini itakuwa nzuri zaidi. Je, sasa hivi kuna mtindo watoto wa kiume wa kike kupata watoto alafu hawaoani wala nini, wao wanaendelea na mambo yao. Mtoto anaenda kwa bibi, kama sio kwa bibi basi hata kwa mjomba, alafu mishe zinakuwa hivyo. Sasa ni utaratibu au ni nini? Hii ni sahihi au sio sahihi? Zamani haikuwepo, sasa hizi iwepo. Kuna nini? Vijana watatuambia hapa na mambo yatakuwa mazuri. Mambo vipi bro?
Na fresh.
Uko poa?
Niko poa sana.
Unaitwa brother?
Naitwa Nurdini.
Nurdin.
Yeah.
Wewe unafanya kazi hapa kwa muda gani? Pengine hadi sasa hivi upo kwa kama muda gani?
Nipo muda mrefu zaidi ya miaka 5 hapo sasa.
Wewe umeoa?
Nimeoa.
Umeoa kabisa?
Nimeoa kabisa.
Na mkeo unaishi naye?
Naishi naye ndio na watoto wangu.
Okay. Sasa hivi kuna tabia ya vijana wengi sana kuwa na yani watu wa kike wanazalia nyumbani, watu wa kiume wanawazalisha, afu mwisho wa siku hamna ndoa wala nini wana. Hii ni sahihi au sio sahihi?
Hii sio sahihi.
Sasa kwa nini anatokea nini kipo katikati?
Hii ni kutokana na maisha yenyewe jinsi ilivyo, kutokana kwamba watu wanajichanganya. Kwa sababu kitu ambacho hukutarajia kwamba unaweza kuchukua ukapata msichana ukawa unatembea naye vile hujafikiria kwamba unaweza kumchukua, alafu baadaye hujua kabisa mbele yake huna malengo naye. Kwa hiyo inapokujua kutokea jambo kama lile, basi na mtu anakuwa msele kutokana na hakupangilia.
Wewe mtoto wako wa kwanza umempataje? Ulimpata kwenye ndani ya ndoa au ulikuwa nje ya ndoa?
Ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Nimeoa.
Mabalia na hisi ndio inawahusu sana. Mambo vipi bro?
Yeah, kama kawaida.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa 410.
Nani?
410 410.
Foteni.
Yeah.
Okay. Wewe umeoa?
Ah, bado sijaoa.
Una mtoto?
Hapana, sina.
Kwa nini una mpaka leo na wakati sasa hivi ndio system ya watu unazalisha afu unatembea?
Ah, bado sijapanga.
Bado.
Yeah.
Unahisi muda wa kuoa sasa hivi ni upi?
Ah, bado muda ukishafikia, naweza nikafanya hivyo.
Unaweza ukafanya. Kwa hiyo sasa hivi nahisi bado.
Yeah. Eh, sasa
Wanaowazalisha wasichana hapo hawaoi, wewe unalionaje? Ni sahihi au sio sahihi?
hilo swala sio sahihi.
Nini kinasababisha sasa hivi?
Ah, hali ya maisha muda mwingine unachangia na hali ngumu ya kipesa inachangia vijana kutooa mapema.
Mbona sasa watoto wanakuwa wengi mtaani alafu wanazalishwa wakiwa wanalelewa na mama zao? Nyinyi mabalia mnaenda wapi?
Ah, unajua abaria akishafanya mambo yake tena ndio hivyo tu ashazama mitini tena.
Washamaliza.
Yeah, ashamaliza.
Wanaofanya hivyo unawaambiaje?
Ah, sio tabia mzuri kusema ukweli, wajaribu kubadilika. Yeah, hivyo.
Kwa baada ya kujibu hivyo pia ngoja tumuulize kitu. Si upo tayari?
Yeah, niulize kama na uwezo nacho nitakijibu.
Kijibu.
Yeah.
Hivi password ni Kiingereza, Kiswahili inaitwaje? Neno password.
Lina uzito wake nalo.
Haina noma. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa brother?
Naitwa Juma.
Wewe umeoa?
Sijaoa.
Kwa nini hujaoa?
Natarajia kuoa.
Unahisi kwa nini umechelewa au umewahi?
Sijachelewa na sijawahi.
Wakati una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Hivi watu ambao siku hizi imekuwa ni system ya kuoa, yani ya kuzalisha msichana, mnapata mtoto alafu mwisho wa siku kila mmoja anaishi maisha yake. Hii ni sahihi au sio sahihi?
Sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi?
Sababu unafanya kitu kwa tamaa, alafu sio wakati wake, yani wakati hujafikia. Ndio.
Unahisi hili swala linaweza likaleta baadaye madhara?
Ndio.
Kwa mfano kama madhara gani?
Madhara ni kwamba uhalisia mtoto akilelewa na baba na mama, yani na wazazi wawili, inakuwa ni vizuri sana kwa sababu mnajua jinsi gani mumlee mtoto kwa maadili mazuri. Lakini endapo mtoto akilelewa na baba au mama peke yake, kunakuwa na tatizo.
Inakuwa kuna Kuna shida kidogo.
Ndiyo, kwa sababu yaani unajua sasa hivi maisha yako tofauti, kuna ugumu fulani, na maana anaweza akaishi kwa mama lakini maisha kama mabovu, na kadri jinsi anavyokuwa anaona tabia za mama yake au za jamii inomzunguka, akawa naye akaja akawa na tabia mbaya, lakini akiwa na babake na mamake wanajua jinsi gani kama huyu ataenda kombo, baba anaweza kumrekebisha. Kama mama anaenda sawa, baba anaenda kombo, mama anaweza kumrekebisha mtoto.
Kwa hiyo hilo swala sio sahihi kabisa.
Sio sahihi. Ndio.
Wewe mwenyewe una mtoto?
Mimi sina mtoto.
Mbona kama umesita? Jamani, mnaomjua huyu ana mtoto? Eh? Wewe mwenyewe kumbe ni mhusika. Kwa nini sasa umefanya hivyo? Nahisi wakati unasema hapa sio sahihi, au ndio mama mtu ambaye unataka kumuoa?
Hapana.
Sio yeye tena.
Ndio.
Nini kilisababisha mkaachana na wa kwanza?
Cha kwanza, mtu kupata mtoto bila matarajio huwa ni tamaa za kimwili. Yani tamaa za kimwili wakati muda haujafikia. Ndio.
Kwa hiyo nahisi siwezi kuwa tamaa za kimwili.
Ndio.
Mtoto ana miaka mingapi sasa hizi?
Mtoto ana miaka 3, wa pili ana miaka 2.
Kwa hiyo una watoto wawili ambao kila mmoja na mama yake.
Ndio.
Bwana, si unaona haya mambo? Haya mambo yapo bwana, na ye mwenyewe kumbe athari anazijua na amenieleza. Sasa brother bwana, kama inawezekana. Kwa hiyo huyu unayemuoa sasa hivi ni tofauti na wale wawili.
Ndio, ni tofauti.
Wale umeshindana nao nini?
Ndio maana nimekuambia, nimetangulia kusema kwamba ni tamaa za kimwili, kwa sababu unaweza nisikilize kwanza.
Kama mara mbili bro.
Unaweza ukaleta tamaa za kimwili ukiwa hujampata yule unayempenda na kumuoa. Ina maana usiforce nafsi yako kumuoa mtu ambaye hujampenda, mwisho mtaachana.
Wakati unawapenda hawa wawili tofauti tofauti kwa wakati tofauti. Wisi na huyu watatu anaweza akiachia wewe unaweza ukatembea.
Hapana.
Process ushaanza.
Hapo ndo fresh kabisa.
Yaani ushaanza zile hatua za kuweza kuoa.
Yaani kabisa kila kitu.
Ushatoa barua nini?
Kila kitu. Yaani nishamaliza basi.
Ndoa lini?
Kesho kutwa.
Bwana, mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watakuja kwenye hiyo ndoa kwa sababu nataka nione ni kweli huyu jamaa anataka kuoa au anafanyaje. Sasa ngoja tuchangamshe akili kidogo pia kwa maswali mawili matatu ambayo pengine hivi password ni neno la Kiswahili, Kiingereza linaitwaje?
Hilo ni neno la Kiingereza password. Kiswahili neno siri.
Neno?
Neno siri.
Hakuna neno lingine unalijua?
Yaani password ni neno siri, yani kitu ambacho kimefichwa, yani namba za siri au neno la siri ambalo halijui mtu yoyote zaidi ya wewe mwenyewe.
Haya, poa. Hivi friji kwa Kiingereza, Kiswahili?
Friji. Friji kwa Kiswahili
Basi poa, ngoja nikuulize lingine. IST ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili?
IST.
Oya, ni aje kama mkubwa?
Fresh.
Unaitwa
Naitwa Waziri Msengwa.
Waziri Msemo. Umeoa?
Nimeoa watoto wawili, wote mama mmoja.
Una watoto wangapi? Wote mama mmoja? Okay. Kikubwa nachotaka nijue brother, sasa hivi kuna kasumba ya watu wengi sana wanazalia nyumbani alafu kila mmoja anakuwa anaendelea na maisha yake. Hii ni sahihi au sio sahihi bro?
Hiyo sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi?
Sio sahihi kwa sababu kwamba unakuwa umetelekeza watoto, kwa sababu kwamba ina maana kama umeamua kuzaa au kuzalisha, ina maana kwamba ni swala ambayo inabidi ukae, uamue, ulipange na uwe makini kwenye hilo. Yaani kwamba unapopanga kwamba mimi bwana sasa nahitaji nipate mtoto, ina maana kwamba lazima uwe na mipango ya kusema nataka nioe. Unaposema kwamba nataka nioe, ina maana pale tena hakutokuwa kitu kusema kwamba kuna watoto tena wa mitaani.
Jambo hili linaloendelea kufanyika hivi lina athari baadaye?
Hii kutia tia mimba ovyo ovyo na kutengeneza watoto wa nje, mwisho wa siku ndo wanakuwa wale machokola.
Kwa hiyo sio zuri.
Sio uzuri, kwa sababu watakuwa watoto wa mtaani, mwisho wa siku watawapa serikali shida kuonekana kama vile nchi yetu ina watoto wengi omba omba, kumbe watoto wengi omba omba sisi ndo tumewasababisha. Kwa sababu kwamba yani unapiga tu unapiga tu unapiga tu, mwisho wa siku kwamba unapiga bila kuwa na malengo, bila kuwa na msimamo, kusema kwamba mimi ninachokifanya hiki lengo langu liwe 1 2 3.
Okay.
Sio kwa sababu kwamba umemwona mzuri basi wewe yani moja kwa moja useme kwamba huyu mimi nataka niishi naye, kwamba
Unawaambiaje vijana ambao wana tabia kama hizo ambao wanafanya sasa hivi mtaani?
kiukweli hizo tabia sio mzuri.
Haina noma brother?
Waziri Harubu Ali Msengwa.
Haina noma brother. Waziri ndo maoni yake. Mambo Unaitwa?
Poa. Carolina.
Una muda gani tokea uanze kufanya hizi kazi pia?
Kama miaka 2.
Biashara ikoje kwa sasa hivi ukitofautisha mwaka uliopita na mwaka huu?
Biashara ngumu sana kwa sasa hivi.
Ugumu uko wapi? Mbona kila mtu analalamika ngumu? Ugumu uko wapi?
Hela haipatikani.
Eh?
Hela haipatikani kama zamani.
Haya, ngoja nikuulize kitu. Wewe una mtoto?
Hapana.
Hujatarajia kabisa kupata mtoto kwa sasa hivi?
Sijatarajia na hali ni ngumu.
Sasa hali kwani ni wewe si baba yake?
Hata baba yake mwenyewe. Kwa hiyo
Shemeji yetu anakwambiaje? Kuna mpango wa ndoa usubirie au kati ya ndoa na mtoto kipi kianze?
ndoa, lakini mtoto tutasubiria.
Utasubiria. Sasa hivi ikitokea ukapata ujauzito uzalie nyumbani, si sawa tu?
Itakuwa pagumu.
Kwa nini pagumu?
Mazingira ya familia nayo watakuwa hawajapenda hicho kitendo.
Mbona wengine wanafanya? Kwani ukifanya itakuwa wa kwanza bwana?
Familia zinatofautiana. Kama mimi nikifanya mimi nitarudi shamba.
Utarudi shamba. Na shamba ni wapi?
Kibosho.
Hapo tu. Haina noma. Mchizi wetu kama anatusikia bwana, wewe kama vipi sababisha ili tuone kama shamba pataendeka au hapaendeki. Kwa hiyo wewe unawaambiaje watu ambao tayari wana watoto na bado wako nyumbani? Unahisi kuna athari yoyote itatokea baadaye?
Ya ishatokea. So, hata hivyo ishajaribia tu future.
Washajaribia future. Okay. Haina noma. Kama umeweza kuyasikia baadhi ya maoni ya watu ambao bado tuko nao na tunazungumza nao, na hivi tunaendelea kuzungumza nao hapa maeneo ya Rangi Tatu. Mada yetu ikiwa ndo kama hiyo. Sasa hivi kuna fashion kubwa sana, naweza kuita fashion ya watu kupata watoto wakiwa nyumbani na mwisho wa siku ndoa hakuna wala nini, kila mtu anaendelea na mambo yake. Lindi la watoto wa mitaani kuwa wengi hapo baadaye nahisi itakuwa kubwa sana. So tuendelee kuona na maoni ya watu wengine wanasemaje kuhusiana na kitu hiki. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Mimi hivi style ya hii nywele ambayo nani, wewe unahisi ilianzishwa wapi? Au nani ulimuona wewe ndio mpaka ukaamua kufanya hivi?
Si unajua siku tunaona wachezaji mpira, wasanii wakina Diamond, tunaona wananyoa hivi ndo na sisi
Diamond alivaa sketi siku moja. Wewe ushawahi kuvaa sketi?
Hamna. Siwezi kuvaa sketi.
Okay.
Yeah.
Bwana, nataka tuongee kitu kimoja. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana sasa hivi watoto wa kike wanazalia tu nyumbani, yani wanapata watoto wakiwa nyumbani, hamna ndoa, hamna nini. Wakati huo watoto wa kiume nyinyi ndio hamuoi. Hivi ni sawa au sio sawa?
Sometimes unakuwa na ugumu wa maisha, si unajua? Unakuwa ugumu wa maisha. Sometimes utakuta mtu unakuja unazalisha, mtoto anakuwa yupo kwao au unaweza kumchukua akampeleka kwa bibi kutoka na lefu lenyewe, si unajua unaona?
Kwa sasa hivi ni fashion.
Si unaona vile viatu tokea asubuhi tumekaa unapiga debe hata hiki kimoja sijauza.
Kwa nini?
Sasa biashara hela hamna, hela ngumu. Sasa sometimes unaweza kukuta mtoto watu unamzalisha unaenda, oh, abaki kwenu au unampeleka kwa bibi, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hiyo wewe unahisi kabisa inakubalika, ni sawa tu kwamba bwana tunapata mtoto alafu anakaa kwa bibi, sisi wengine tunaendelea kula bata.
Sometimes ugumu wa maisha sio kama unataka iwe vile, kutoka na life lenyewe, si unajua life gumu. Tokea asubuhi nimekuja saa 12 napiga debe viatu 3000 hamna.
Kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo ni sawa.
Kwa mimi kwa mtazamo wangu mimi naona sawa kutoka na life lenyewe gumu.
Life gumu.
Yeah.
Wewe umeoa?
Mimi sijaoa.
Una mtoto?
Na mtoto mmoja.
Ambaye tayari mamake yeye yuko kwa bibi yake sasa.
Yeah.
Na mamake yuko wapi?
Mamake ipo kwao.
Mamake yupo kwao. Hauhisi kama siku moja unaweza kwa mtoto wako anakosa malezi ya baba?
Kutoka na si unajua sehemu yenyewe sio mbali, sehemu yenyewe si mtoni hapo, sio mbali. Sometimes ningeenda zangu Karume, naweza nikashuka naenda kumuona fresh.
Unayemuoa, unayetegemea kumuoa ni huyo huyo mama mtu ambaye mko na mtoto au mwingine kabisa?
Anategemea kumuoa so huyo kutoka naye mwenyewe imekaa nimemwangalia mwana simuelewi. Nikangoja niachana naye na
Mara kwanza kumuelewa, mara kwanza.
si unajua wanawake wana kaida kubadilika. Mara kwanza nilimuona fresh, afu sometimes namuona kabadilika, nikaona sio kesi, angalia maisha yako, namchukua mwanangu nampeleka kwa bibi yake fresh, maisha yanaendelea.
Hivi kiatu kama kile pale kinaitwa shoes kwa Kiingereza, sendo Kiswahili.
Yeah.
Kiingereza inaitwaje?
Nini?
Sendo kwa Kiswahili.
Wangu hata ndio.
Sendo ni neno la Kiswahili. Kiingereza linaitwaje? Sandals.
Kwa mimi kwa mtazamo wangu mimi naita kobazi.
Kwa bazi. Haina noma. Brother, mambo vipi?
Baridi.
Inakuwaje?
Sure.
Umeoa?
Hapana.
Una mtoto?
Bado.
Kwa nini?
Bado sijaamua kufanya maamuzi.
Wewe uchangamkii fursa wenzio sasa hivi tunaoa, tunapata mtoto afu tunapeleka kwa bibi. Wewe hili unalionaje?
Mimi sio mzinifu.
Eh?
Mimi sio mzinifu.
Ni mzinifu.
Eh.
Kwa hiyo watoto wengi waliojaa sasa hivi ni watoto wa kuzinizini.
Ndio, watu wanazinizini kwa tamaa.
Wewe unalionaje hili swala? Baadaye linaweza kaja likawa lina athari yoyote?
Athari zake ni kubwa sana, sio ndogo, ikiwemo kupatikana watoto wa mtaani wengi kuzidi, kwa watoto kukosa malezi, wavuta bangi kuongezeka, wezi. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa. Hayo ni miongoni mwa haya makubwa ambayo ni machache yake.
Faida zake?
Haina faida.
Faida si jamii inaongezeka, watendakazi wengi.
Jamii inaongezeka lakini haina faida.
Haina faida.
Jamii ya bure bure hiyo, yani watu ambao hawana maana.
Wewe ili uoe unatakiwa uwe na miaka mingapi?
Mimi ndio inatakiwa, sio inatakiwa na miaka mingapi? Miaka kuoa ishafika, lakini vitu ambavyo nimeviplani mpaka nioe ndio hasa miaka 24.
Wewe una miaka mingapi? 24. Ndio umri sahihi wa kuoa wewe.
Sasa hiyo kuoa mimi ndio huo. Ila vitu ambavyo nimeviplani bado havijatimia, ndio maana sijaoa.
Kwa hiyo brother, unawashangaa sana ambao hawapati, wanapata watoto wanawatelekeza.
Nawashangaa sana kwa sababu wanaharibu vizazi.
Okay. Haina noma. 19 ni namba ya Kiingereza, Kiswahili ni namba ngapi?
19 19.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa mimi nimesoma, sio kwamba ni hohehahe.
Haina noma. Brother, mambo vipi?
Fresh vipi?
Unaitwa?
Sparabu ka telefoni.
Hii style ya nywele ina maana gani?
Hii hapa ya, yani maana yake, yani haina maana sana ila kama kiduku mdonyeo.
Eh?
Yani kiduku mdonyoo.
Hicho kinaitwa kiduku mdonyo.
Cha kudonyoa yani. Ya.
Bwana, wewe una mtoto?
Ya, na mtoto mmoja.
Ana miaka mingapi?
Ana mwaka na miezi kama miwili hivi.
Umeoa?
Ya.
Unaishi na mke?
Ya.
Una uhakika?
Kabisa.
Umeoa lini? Mwanamke wako una muda naye gani?
Na mwaka mmoja na nusu.
Na nusu.
Ya.
Mlianza kupata mtoto au mlianza ndoa?
Tulianza ndoa.
Mlianza ndoa.
Ya.
Wanao sasa hivi wanaopata watoto alafu wanakaa na bibi zao na nini. Hii kwako we kama baba inakupa shida ikupi shida?
Shida inaweza ikatokea au inaweza isitokee endapo kukiwa kuna sababu kwenye watu wawili hao imekuwa kuwa vipi hapo. Ya.
Kwa hiyo wewe unahisi baadaye kutakuwa kuna madhara au hakuna madhara? Fresh tu watu waendelee kufanya hivyo hivyo.
Hapo kutakuwa kuna madhara tu, kutakuwa kuna madhara kwa sababu mtoto kama akikaa kwa baba au akikaa kwa mama lazima atakosa mlezi mmoja hapo, ndo baadaye inakuja kutokea kama alilelewa na baba atasema mamako alikukataa, na mama atasema babako alikukataa. Hayo ndo madhara, na mengine ya kidunia atatokea vile vile.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo mtazamo wako sio sahihi.
Sio sahihi.
Simu yako ina password?
Simu yangu na password.
Okay. Kama simu yako ina password, hiyo ni Kiingereza. Kiswahili neno hilo linaitwaje?
Kiswahili ni siri.
Eh?
Kiswahili kama siri, yani siri. Password Kiswahili ni siri.
Yeah.
Unaongea na umeoa?
Nimeoa
Mwaka gani?
mwaka 2017.
17.
Yeah.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Ulianza ndoa au ulianza mtoto?
Ndoa.
Ulianza ndoa.
Yeah.
Pengine watu ambao sasa hivi wanapata watoto alafu hawaoani, wewe kwako linakuumiza vyovyote?
Sio jambo zuri. Yeah.
Nini ambacho unawaambia pengine?
Waoe kabla hawajazini, kwa sababu ukioa, ukipata mtoto kabla hujaoa ni uzinifu. Kwa hiyo si jambo zuri katika jamii. Yeah.
Pengine unahisi baadaye kutakuwa kuna madhara au hakuna madhara kabisa, yani watu waendelee tu hivyo hivyo ya kuzaa hivi watoto kuwaacha kama hivi.
Ya kufanyaje? Sio jambo zuri kwa sababu watoto wa mitaani watakuwa wengi. Yeah, vibaka watakuwa wengi, wauni. Yeah.
Haina noma. Brother Kalungwana.
Kalungwana, yeah.
Kalungwana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kiswahili kofia uliovaa, Kiingereza inaitwaje?
Mimi najua hiyo kofia.
Kofia hivi.
Yeah.
Haina noma.
Hiyo lugha nyingine sitambui. Mimi Kiswahili tu. Yeah.
Bwana, kama ilivyo ada, leo tulikuwa rangi tatu na tumezungumza pia na watu wengi sana. Mimi nazidi kukushukuru sana, endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanakuwa mazuri. Hii ni Jamvi Online TV. Kipindi hewani ni Just Maoni. Nikushukuru pia Chazi, wakati huo nimshukuru sana Oscar Kasubi kwa editing safi, lakini pia nishukuru pia kwa ndugu zangu wote, crew nzima ambayo imeshiriki. Mimi naitwa Kivumbi, tukutane tena kwa wakati mwingine. Asante sana na bye bye.